Mama mwenye nyumba unajifanya shoga yako sasa. Si ndio? Mama mwenye nyumba shoga yako.
Wewe umevaa wigi wewe? Eh? Wewe umevaa wigi? Ai, kwa wigi gani haswa hiyo? Sina muda kubishana na wewe. Kama unaona vipi tu tuingie kati tufanye kazi hapa. Yangu sio kila siku bandika viungo vifuke moshi, kazi kuvaa mawigi na kubadilisha vijola. Nimekuchoka, nataka kodi nayo ulipe.
Nyumbani narudisha mwanangu. Usije siku moja ukasikia kwamba nimekufa mimi.
Eti kupika pika, sijui mawigi, sijui nini. Unafikiri kama lakoe kama kibanda cha kinyankela eh?
Bibi. Bibi. Bibi, nini namna hiyo? Ni nywele timu timu kama chizi, sijui kama vile waimba mziki, sijui hii nguo au shati la kuimbia nini Bongo Flava hii mwali wangu. Ni rangi gani hiyo ya nywele? Na Mwenyezi Mungu katupa nywele nyeusi. Kwa hizo umezipata wapi mzungu eh? Yaani enzi yetu hiyo ni nguo watu wanaimba imba wanafanyia, sio mtoto wa kike kabisa. Mashallah, Mwenyezi Mungu akupa rangi maskini. Lakini ungejitupa na shati wako namna hiyo eh?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Somo Zai Kikoti, mama mwenye mikaika zangu, mnyaru wa kwanza. Kama hivyo unavyoniona, sio shida zangu. Somo wa kimataifa, ukifika pale wewe uliza tu, namtaka Somo Zai Kikoti, umenipata. Zai Collection msikitini kwa Mnyamani, nauza nguo za wakubwa mpaka za watoto. Wewe uogope.
Jina lako unaitwa nani?
Hapo sasa, hapo ndo kazi iko ya shughuli yangu. Sijawahi kuolewa mwezi. Sina hata mume. Lakini bara lake sana watoto 9 kwa raha zangu na kila mtoto na baba yake.
Kwa hiyo wewe Somo Zai, si ndio?
Sina bahati ya kuolewa.
Au unajiita Zainabu Kikoti, si ndio?
Na bahati kama nini mwenzio? Watoto 9.
Sasa wewe kama huna ndoa, unapata wapi ujasiri wa kuja kuwafunda watu? Maji ya ndoa huyajui. Unawezaje kuwafunda watu? Eti
Kwani ndoa ndo nini? Najua tu na wafundi hivyo hivyo.
Unaanzaje kupata nguvu ya kumfunda mtu? Unaanzaje?
Namfunda
Unaanzaje kumfunda wakati ndoa huijui?
ndo naanzia hapo hapo.
Dada. Wewe. Sikiliza nikwambie Somo Zai. Wewe unijui. Mimi wanaita HABIBA CHOLAGE. AK Malkia Mweusi, dada mwenye rangi rangi. Mwanamke mwenye sauti namba 4. Chizi pase. Hujawahi kuolewa, unapata wapi nguvu ya kumfunda mtu? Na ni nani amekufungulia geti ukaingia humu ndani? Nani kakupa ruhusa ya kuja kutufunda humu ndani? Wewe unajua sisi tuna bikra hapa.
Nimealikwa mimi
Umealikwa, kuna mtu ana bikra hapa, kuna mzima hapa wewe. Eti watu tulishatoa bikra mpaka za uzeeni, wewe mpumbavu nini? Wewe unaweza kunialika mimi? Maji ya ndoa unajua wewe. Kama wewe kungwi kweli, kwa nini usipambane ukapata ndoa?
Dada.
Wewe Saladini wewe, nitakunyonya mapua wewe, udadeki mbwa wewe. Funga mdomo wako bwege wewe. Tena shika adabu yako, koma wewe. Wewe mshenzi wewe. Tena watu kama nyie, masomo kama nyie na watafuta kwa hamu. Leo umeingia kwenye 18 zangu wewe. Yaani siku hizi mmekuwa mkienda kufanya mapenzi kwa mabwana zenu, mkabahatika ukatika viuno vizuri, mkasifiwa, mmeshajiona masomo. Wewe unajua maana usomo wewe? Unaiga tu. Ndoa huna, unawezaje kumfunda mtu wewe?
lakini na watoto.
Tena nisikize kwambia nataka niandamane mtaa kwa mtaa. Siku hizi mmekuwa wengi nyie. Mjini hapa mmekuwa wengi masomo. Tena mkono ushike adabu yako wewe. Huijui ndoa, maji ya ndoa huijui. Wewe unanifunda mimi wewe? Mimi hapa unaponiona nishatembea na wanaume 11. Alafu wengine siwajui sasa. Si unanielewa? Alafu bado na orodha nyingi. Tena sitaki kukuona mpumbavu. Yayuka!
Watoto lakini ninao.
Oya! Mpumbavu ni wewe Somo Zai. Be. Hebu njoo hapa. Umesema ushatembea na wanaume 9, si ndio? Wewe wakuleta za namba. Basi haina shida. Nenda.
Bye.
Hebu kanipikia hata chai.
Kwa hiyo unajua katikia wanaume viuno tu, si ndio? Kwa nini wanawake wasiojua kupika wanapenda sana michezo ya kwangu kwako? Ndio. Unaulilia mpaka sauti na kukauka bwege.
Ah, we dada jamani, wewe jamani, mbona tufanyia hivyo wenzako jamani? Inabidi uone unavaa blazia una boost hata hivi kidogo. Hivi kweli jamani.
Ni boost ili iwaje jamani, maziwa ni ya kwako, usiuache maziwa yangu makubwa ndio nataka hivi hivi.
Hivi unajua wewe dada hujavaa blazia wewe uko uchi kabisa wewe dada. Jamani wewe dada wewe.
Sasa kwa ziwa hili blazia ya nini? Eh?
Jamani. Allahu akbar. Yaani uko kawa, yaani uko wazi. Ah, dada jamani. Ah, jamani mwenzako. Ah, jamani.
Unajua mimi fundi sikuelewi eh? Unanikagua kitu gani?
Unajua dada wewe unanipa stress wewe. Ah. Sio unaniweka katika wakati mgumu wa hivi mwenzako, lakini hivi umeona alichokifanya huku? Maziwa 150. Ah, we dada we. Ah.
Kwanza fundi wewe umekuwaje? Mbona kila saa unakaa unanishtua shtua mwili wangu na nini? Unataka kunishonea nguo, unataka kunikagua.
Basi.
Nakwenda. Nitakaporudi nakuja na pesa zenu nikuje nguo tayari. Na mnishonee vizuri kama nilivyo. Shepu mmeiona namba 8 eh? Kifua mmekiona chuchu saa 8. Ndio nakwenda hivyo niikute nguo.
Mtihani. Nguo unashona wewe, nashona mimi.
Shona.
Unaikimbia.
Mimi nashona nguo nyingine.
Yaani nimejitahidi kuchungulia hata chupi pale sipamekaa hivi. Nimefanya hadi kwa ndani jamani.
Mke wangu, maisha ambayo tunaishi humu, unatoa wapi hiyo tabasamu?
Unajua kuna mtu anaweza akakutendea mabaya akadhani amekukomoa, lakini Mungu ana baraka zake.
Baraka.
Ndiyo baraka. Mimi ni mjamzito.
Karibu. Mashallah, walizangu jamani. Na imani kuanzia leo mtakuwa mmejua mizungu. Ndio, tunajua. Naona mambo sio mabaya kama tulivyoelewana. Basi nionyesheni mmoja mmoja. Njoni nionyeshe. Wiki nzima. Ujue mkijituma mtaolewa. Kwanza kuna mtu anakuja kuolewa sana. Hiyo mjisikie shida za kuuzwa. Bosi wenu anataka pesa. Mimi nataka pesa. Leo mtajenga, watajenga, watajenga, ishini na mimi nimelipwa nije kuwaonyesha kuwafundisha. Ili mradi wakishanuliwa waone, msiwe wavivu. Sawa. Ndio mtachelewa ile nione wapi nafanya kila kitu. Unategea mwali wangu, unategea. Kwanza hebu kwanza nikuonyeshe kidogo. Nafikiri vitu vingi nishakuonyesha. Ukiinama hivi utakosa balance. Unaweza ukainama hivi. Unaona kidogo kidogo, tukifanya haraka na yeye atapiga spidi. Ukienda taratibu utakuwa umepokea vizuri sana. Jaribu mtandao. Jaribu na wewe. Fanya kama unaenda chini, unaenda juu, unaenda mbele, unarudi nyuma. Fanya hivyo. Nilipwa mimi na bosi wako ujue. Hebu kidogo na mimi kidogo. Hebu bosi, basi. Hebu hivyo hivyo. Ah, basi aje mwingine. Unajua mzungu gani katika mzungu wa kufundisha mwalimu? Nionyesheni, kila mtu onyeshe mzungu anayeweza. Wewe bosi wako ana shida, nimelipwa hivyo mwenzio, ndio maana niko hapa.
Kwani nifanye?
Eh? Fanya mzungu unaomweza. Yaani ni mtihani kama siku ya kwanza mwanangu, unajua? Acha uvivu, legeza mwili wako. Mtoto kike anakuwa mzito hivyo kwa sababu gani? Eh? Jilegeze kidogo, jilegeze. Sio mbona harusi hapa, jilegeze basi kidogo mtoto wa kike. Hujakariri. Mbona singeli unacheza? Ndio ninachowaambiaga kila siku, watu mnakalilisha, mnajua kiuno cha singeli ndio cha ndani. Hapana, mume anatakiwa kuzungua kama hivyo, inama hapa hapa ndipo anatakiwa kucheza. Sawa, eh? Ukiona kiuno chako kizito, tumia mafuta ya nazi. Ah, twende. Ah. Mtihani. Bado kabisa mwali wangu, bado. Ah. Sasa utajifunza miezi mingapi? Mimi nimelipwa na siku zangu tu zikishaisha na acha. Sasa namna hiyo bado mzito mzito. Ukuni nazi wewe. Mimi ndo mnakunia nazi magenge. Nilikuwa nakuna nazi ile ni zoezi tosha.
Hapana mwali wangu, punguza uvivu. Yaani sura yote umeikunja. Kuna kazi gani hapo jamani? Eh? Ah, mtihani huu jamani. Nitakuja kumwambia madam kwa sababu mimi nimelipwa hapa. Ningekuwa siwapendi leo singekuja kuangalia mnaendelea vipi. Ah, mtihani. Neema, njoo tuonyeshe jamani.
Alafu kuna nyama, alafu kuna ile ya
Haya, tuonyeshe mwanangu, cheza kidogo ili na mwenzio aone. Mashallah, basi basi, sina hata shaka na wewe. Uta unaitaka taratibu. Njoo ya sasa mwarabu wangu mrembo. Mashallah. Mtoto mweupe. Haya, tuonyeshe mwana, kumbuka katika mizunguko. Uko tayari? Sijapata kuwa na mwali wa aina yako, umri huo, kwa karne hii ya sasa, kuwa humjui mwanamme.
Umenishonea nguo gani?
Nguo kiroba si kiroba.
Hivi uko kujiangalia unaona unafanana na Msabubeto?
Yaani wewe hujajua tu. Kaka ni yule kama mimi nimemshindwa simuwezi. Cha kwanza anapeleka moto nusu saa nzima.
Unamuonea kaka wa watu, unamsingizia. Una hila. Wewe mtoto wa kike una hila na unajishoa sababu unajua mimi nakupenda.